Kwa majina naitwa Zidora Ndijunwa Elias hapa YouTube. Hiyo ndo majina ambayo natumia ukitaka kuingia katika hii channel. Hii channel ina nyimbo za injili nyingi sana sana, naomba mwende hapa mkabarikiwe sana. Pia kuna hivi vipindi vya Enenda na Bwana. Sasa hivi namba 3 naongelea kuhusu kumtii Bwana, kumshukuru Mungu. Mungu akikubariki, unaweza Mungu akakupa gari, anaweza akakupa mifugo, anaweza akakupa mashamba, anaweza akakupa watoto, anaweza akakupa mume, anaweza akakupa mke na kadhalika na kadhalika. Ni kipindi ambacho kinaelimisha na elimisha jamii kwamba tushuke, tuwe chini, tuwe kwenye magoti ya Mungu, tukaweze kumshukuru Mungu kwa yote ambaye anakuwa ametujalia. Sio unapata mali unaanza kuwa na gari kama hili au zaidi ya hapa, na mengine tutanunua hata zaidi ya hapa, na ukafika njiani unapiga labda mvua imenyesha, pigia wengine matope. Oh, mtu anakuja na shida, hutaki kumsaidia. Una pesa unazipeleka kwenye baa labda tu kunywa, haupeleki kanisani kumshukuru Mungu. Mtu anakuomba kitu hutaki kumsaidia na unacho, hiyo Mungu hataki. Hicho ni kiburi mbele za Mungu. Tunatakiwa kusaidia watu, tunatakiwa kushuka, tunatakiwa kuwasikiliza watu kwa unyenyekevu na kuwasaidia. Hiyo ndio Mungu naye akiwa hata pale juu anafurahi sana. Na Mungu sio kwamba yuko juu kule tu, yuko hata maeneo haya yote. Mungu tuko naye pembeni pembeni pale ulipo, Mungu yupo, kwa sababu wewe ni hekalu la Bwana. Mungu yuko ndani yako kwa kila mmoja. Jamani, naambia watu msikate tamaa, ukupenda kwamba mimi siwezi kupata gari, oh siwezi kupata kitu gani, mimi kwetu ni maskini, nitafanyaje mimi, ukalialia. Nenda mbele za Bwana, mkaribie Mungu, fanya urafiki na Mungu, atakubariki kila kitu. Kwani ambao wanaendesha magari ni malaika? Hao nao ni wanadamu, wote ni wanadamu. Mungu anakupa yeyote, chochote anakupa kama ukiwa unamtii. Hata wale ambao hajamtii, unaweza ukaona mtu hajamtii, mtu anaweza kauliza swali, mbona fulani ana gari zuri, oh fulani amebarikiwa sana, lakini naona kwamba hamtii Mungu. Mungu anapenda watu wote, na hao kuna siku wataokoka. Kila mtu usijidharau, nishaongea hata huko mwanzoni, usijidharau. Wewe shuka tu mbele za Mungu na wewe gari utapata. Cha msingi usikate tamaa, naendelea kuwa na rafiki yake, ni kuwa ni rafiki yake na Mungu. Maana yake kwamba uendelee kwenda kanisani, endelea kuwasaidia wachungaji, saidia watu wote wenye matatizo. Shuka, utaweza kubarikiwa. Usijidharau, na wewe gari utapata. Wanaoendesha sio malaika, ni wanadamu. Na usiendelee kuangalia yule hajaokoka, lakini mbona ana gari, mbona na hivi, mbona na ng'ombe, mbona na vitu vikubwa. Usiangalie huko, wewe angalia Mungu, na wewe utakuja kuvipata vitu vya hivyo. Ila naomba zaidi watu tuokoke, tupendane. Mungu alituumba tupendane, alituumba tusaidiane. Naomba muendelee kufuatilia hii channel kwa majina Zidora YouTube pale Ndijunwa Elias, mtapata nyimbo za injili zipo nyingi sana. Naomba muendelee kufuatilia. Naomba wasikilizaji msichoke, muendelee kusikiliza vipindi kama hivi ambayo inaendelea kuwatia moyo. Hapa chaneli yangu inatia moyo sana jamani, hapa ni madhabahu sana. Naomba muendelee kusikiliza. Pale penye maswali majibu utayapata katika hii chaneli yangu kila siku, kila dakika, kila saa, wakati wote. Bonyeza pale YouTube, andika Zidora Ndijunwa Elias, utatiwa moyo. Ubarikiwe sana.